Mtazamaji, karibu katika Heaven Bound TV katika kipindi chetu cha kusisitiza katika maombi. Jina langu ni Jenifer Ouna. Himizo letu siku ya leo ni kutoka kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 2 ambao unasema, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Nafurahia sana hili neno sitatikisika sana, sitatingizika sana. Daudi alipitia hali ngumu sana, na nashukuru kwa sababu ya hii ameandika ya kwamba Bwana ndiye mwamba wake na wokovu wake na ngome yake, na hata tikisika sana. Inamaanisha nini? Katika majaribu tunayopitia tutatikizwa, tutatikisika, lakini kwa sababu Bwana ako pamoja nasi haitakuwa sana. Ole wako ambaye hauko katika Bwana, kwa sababu matikizo yatakapokuja yatakumaliza. Kwa hivyo ni vema ukae ndani ya Bwana. Ndiposa Daudi akajua anamtegemea Bwana na hata tikisika sana. Kuna ile neno ameongeza hapo sana. Kwa hivyo mtumainie Bwana na hutatikisika sana. Mambo yatakuja lakini hata kutikisa sana. Basi neno ambayo linaenda kutuongoza siku ya leo ni katika kitabu cha Marko 10 kuanzia mstari wa 46 hadi mstari wa 50, na tutasoma. Nitasoma. Akafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Naye wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwambia yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Na Bwana akaweze kubariki andiko lake. Lengo ambalo nimepatia neno hili ama ujumbe ni ya kwamba tear off your garment. Toa vazi ama rarua vazi. Na ndiposa naangazia sana ule mstari wa 50 ambayo inasema ya kwamba akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Na Bwana akaweze kubariki andiko lake. Nataka kuzungumzia kuhusu kutoa vazi ama kutupa vazi. Tunapotazama katika hali ya maisha yetu, mavazi ni ile hali ya kukujulisha wewe identity, your identity. Tunatazama ya kwamba utapata askari wanavaa vazi la kiaskari. Utapata madaktari vile vile wanavaa nguo ambaye ni vazi ya udaktari, na nurses vile vile, na katika nyanja mbalimbali, na wanafunzi vile vile wakiwa shuleni wanavaa mavazi. Basi vazi ni ile ya kukuonyesha wewe ni nani. Na ninapotazama hapa tunaposoma katika kitabu cha Marko, ambayo mnaelewa vizuri ya kwamba Bartimayo alikuwa ni muombaji na alikuwa ni kipofu. Alikuwa anakaa pale njiani kuomba ndiposa akaweze kupata pesa ya kujumuika katika maisha. Na nashukuru Bwana kwa sababu neno inasema ya kwamba ati Yesu alipokuwa akipita na umati ulikuwa mkubwa akielekea Yeriko, kulikuwa huyo kipofu mwana wa Timayo ambaye alikuwa anakaa mahali pale na alikuwa amezoeleka, kila wakati wanajua yuko mahali pale, na hata wakawa wakamuita yule muombaji, ule kipofu muombaji. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, nashukuru Mungu kwa sababu Bartimaeus alitambua, aliposikia kwamba Yesu mwana wa Nazareti anapita, alipasa sauti yake kwa sauti kuu akisema, E mwana wa Daudi unirehemu. Umati ulikuwa mkubwa, hakujali umati, alijua kwamba hangeweza kufikia Yesu kulingana na msongamano na jinsi alikuwa hana macho ya kuona, hangeweza hata kupenya na kufikia Bwana Yesu. Na akaweza kupasa sauti yake na akaitana, na wale waliokuwa wanamnyamazisha, neno inasema ya kwamba wao ndio bado walirudi kusema, jipe moyo, Unaitwa. Jambo linalonifurahisha katika mstari wa 50 ni ya kwamba inasema ya kwamba alitoa lile vazi aliposikia kwamba anaitwa, ameambiwa ajipe moyo na anaitwa, aliondoa lile vazi. Na alipotoa lile vazi aliweza kukimbia kwenda kwa Bwana Yesu. Na nikawa ninatafakari hili neno. Hakufika kwa Bwana Yesu ndiposa akatoe vazi. Aliposikia sauti Bwana wanamwambia Bwana anakuita, alitoa vazi lile. Wapendwa, wacheni niwaambie, watazamaji wapendwa, ni lazima utoe vazi wewe mwenyewe. Kuna vazi ambayo umewekwa, kuna vazi ambalo sio lako, kuna vazi ambalo umeitanishwa nayo. Yesu anakuita ndio, anakuambia njoo, kwa sababu amesikia sauti yako. Umelia ya kutosha, umeomba ya kutosha, anasema njoo. Lakini kitu kimoja inanifurahisha, Bartimaeus alitoa vazi mwenyewe. Hakungoja aende kwa Yesu amwambie shida yake. Alitoa kile kivazi ndiposa aweze nyatuka na kukimbilia mahali Yesu alikuwa. Bwana atukuzwe. Inanifurahisha, alikuwa ni kipofu. Alipotoa vazi inasema alienda, hawakumshika mkono, alienda. Mpendwa ambaye unanitazama asubuhi ya leo, kuna vazi ambayo uko nayo wewe mwenyewe unajijua. Bartimaeus alijua. Yesu alipokuwa anamuita, watu walipokuwa wanamtazama, walimtazama kama muombaji, kipofu ambaye anayeomba. Mimi sijui watu wanapokutazama wanakutazama kama nani. Kuna majina wamekuweka, kuna vazi uko nayo. Hilo vazi lazima uliondoe ukaweze kuwa mwepesi, maana Yesu anasema nira yangu ni nyepesi. Na unapofika kwa nira yake anasema tua zile mizigo. Tayari kabla amfikie Bwana Yesu alikuwa tayari ashatoa lile vazi. Mizigo yako ni mizito mno, mizigo hizo ondoa, toa mwenyewe uzitue chini. Yesu anakuambia njoo, anakuita, lakini mizigo ni kazi yako, ni jukumu yako ya wewe kutoa. Mpendwa, ni wewe utafanya jukumu ya kwenda mbele za Bwana na kutubu na kujiondoa na kusema, Bwana niko hapa, mimi ni mkosaji, nimetenda dhambi, ninakubali uweze kunitendea. Bartimayo aliinua sauti, na Bwana alipofika kwa Bwana alisema, Bwana alimuuliza, ni nini unakotaka? Alisema, nataka kuona. Be specific in whatever you are doing. Ondoa lile vazi ulitupe. Nenda kwa Bwana Yesu, mwambie ni nini uko nacho. Usianze manunguniko, usianze kufikiria. Amekuuliza nini unachotaka nikufanyie. Wewe mwambie shida yako ambayo ulio nayo asubuhi ya leo. Toa lile vazi, njoo kwake. Mkubali kwamba ni Yesu. Lile vazi linamaanisha tayari Bartimaeus alikuwa ametambua, alikuwa amekubali Yesu Kristo. Akatambua ya kwamba Yesu huyu ambaye ninasikia anaponya watu ana uwezo na ni mwana wa Mungu. Mimi sijui unamtambua Yesu kwa njia gani? Maana utakapomtambua Yesu ya kwamba ni mponyaji, ya kwamba anatenda miujiza, ya kwamba yeye ako na funguo ya maisha yako, utanyanyua lile vazi na kulitupa na kumkimbilia Bwana Yesu vile Bartimaeus alifanya. Mimi sijui hali yako ni hali ya namna gani. Sijajua unapitia hali gani. Wewe mwenyewe unajijua. Labda umetengwa kwa sababu ya hali yako. Unaitwa ombaomba kwa sababu watu wanapokuona wamekuweka lile vazi la kuombaomba. Lakini Bwana anasema njoo, na anapokuita anataka uondoe lile vazi ukaweze kuenenda katika njia ambayo yeye anatamani, anataka kuona ukiwa ndani yake. Haleluya. Basi lazima umkubali Yesu. Lazima uamini ndani yako ile imani, uweke, utoe lile vazi la zamani la kutoamini, ukavae vazi la imani la kuamini ya kwamba nikimkaribia Bwana Yesu anaenda kuniponya. Jinsi yule mwanamke aliyekuwa na tatizo ya mtiririko wa damu kwa miaka 12, yeye aliamua akachukua hatua ya imani, akasema ya kwamba nikishika tu pindo la huyu Yesu Kristo nitaweza pata uponyaji. Naye Bartimayo hapa ameinua imani yake ndani yake, akasema ya kwamba Bwana Yesu, akatoa sauti yake, akapasa sauti, Bwana Yesu akaweze kufanya nini? Kumsikia. Inua imani yako siku ya leo. Haijalishi muda umekaa katika hiyo shida, Haijalishi wakati umekaa katika hayo mazingara, haijalishi ni vazi gani umevaa, hiyo vazi watu wanakuidentify na hiyo vazi ambayo ulio nayo. Na siku ya leo nakuambia mpendwa, ukatoe hiyo vazi, na utakapotoa hiyo vazi ukakimbie kwa Bwana Yesu ambaye anabadilisha, ambaye ni wa muujiza, ambaye anaponya, ambaye anabariki, ambaye anaponya, anafufua hata wale wamekufa. Asubuhi ya leo nakuambia mpendwa, inua imani yako siku ya leo, ukaweze kuinuka, ukakuja kwa Bwana Yesu, maana anakuita. Ni mwenye rehema nyingi, ni mwenye upendo mwingi, ni mwenye msamaha mwingi, anataka abadilishe maisha yako. Oh, inuka asubuhi ya leo, ukatoe zile vazi, ukamkubali Bwana Yesu. Vaa vazi jipya siku ya leo, vazi la imani ya kuamini Bwana Yesu anaponya. Bartimayo aliamini na akapata muujiza wako. Wacha nikwambie mpendwa, ninatumai ya kwamba mahali pale kulikuwa na watu wa nyanja mbalimbali, hata kama msongamano ulikuwa, kuna watu walikuwa na shida mbalimbali, lakini wengine hawakuamini wakabaki na shida zao. Ukitulia mahali ulipo bila kuinua imani yako, utakaa kwa hiyo shida milele. Lakini kaa kama Bartimayo aliyepiga sauti akasema, Bwana niko hapa, mwana wa Daudi ukanirehemu. Asubuhi ya leo yuko tayari kukutana na hoja za moyo yako na kubadilisha maisha yako. Oh, piga shangwe, maana Bwana anaenda kuonekania. Wewe jinyanyue kutoka kwa umati, jinyanyue kwa wale watu, maana unaamini. Ukatoe ile vazi uko nayo, ambaye ni vazi ya kukataliwa, ambaye ni vazi ya umasikini, ambaye ni vazi ya ugonjwa. Oh, anaenda kukuonekania na anaenda kukuinua. Unahitaji ukavae vazi mpya. Oh, umekataliwa, unaitwa majina ya kuombaomba. Oh, you've been rejected. Hakuna mtu anakutaka, wamekuzoelea na ile hali yako. Lakini wewe chukua jukumu binafsi, si jukumu mwingine atakuchukulia. Ukainue imani yako, ukaweze kupata msaada wako, ukapate uponyaji wako, maana Mungu wetu ni wa rehema na ni Mungu mponyaji. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna yeyote aliyepatana na Bwana Yesu akainua imani yake na maisha yake akabaki vile. Ninakuhakikishia ya kwamba unapomwitikia Bwana Yesu, unapomkubali Bwana Yesu, unapokuwa na imani ya kwamba unaenda kuponya, Bwana Yesu anaenda kukuponya na maisha yako yanaenda kubadilika, na hakika jina lake litatukuzwa. Mpendwa mtazamaji, nachukua fursa hii nyingine ambaye nataka tukaende kwa maombi. Mungu wetu ni mwaminifu, na ukaweze kuamini tunapoenda kuomba ya kwamba unaenda kupata uponyaji wako. Inua imani yako, toa lile vazi umevaa. Umechekelewa kwa muda mrefu, watu wamekuona kama haiwezekani. Ukavaa vazi ambaye ni la umasikini, ukavaa vazi ni la kushindwa, ukavaa vazi la rejection, ukavaa vazi la maugonjwa yanakuzunguka nyumba yako, ikitoka kwako ni kwa yule mtoto mwingine, wanazunguka watoto wote na ugonjwa, inaingilia mpaka mume wako. Umeshinda ukienda katika hiyo sako. Siku ya leo nakuambia Bwana yuko mahali hapa. Yesu anaenda kuponya, anaenda kutana na hoja ya moyo wako. Wacha tukaamini, tukaombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema. Ni asante kwa sababu Mfalme, tazama, wengi asubuhi ya leo hawajaamka. Umetugirimia maisha ukatupatia afya njema. Tunakushukuru kutuamsha asubuhi ya leo. Mungu wetu, umetupigania katika usiku wa giza. Wakati mapepo yanainuka, umekuwa upande wetu. Wakati mapepo yanakuja yakitaka kuiba hatima zetu wakati wa giza, Mungu wetu umetupigania na umetuonekania. Asubuhi njema, tunainua jina lako na kutukuza. Mungu wetu na Baba yetu, hata viumbe vyote vinakuinua na kutukuza Jehova. Tunaungana ni hapo pamoja na maserafi na makerubi, tukisema wewe ni mtakatifu, mtakatifu, tukisema hosana, hosana ni wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likatukuzwe Mfalme. Asante Mungu wetu kwa sababu ya neno ambayo umeleta siku ya leo. Neno lako ni jipya kila siku Bwana. Ni asante maana umenena na nafsi zetu, umenena na watu wako asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ni mponyaji, ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba una mamlaka, ya kwamba funguo za maisha yetu ziko kwako Bwana. Tukaweze kutumainia kwa hoja zetu na mahitaji zetu Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, nalitukuza jina lako, maana uleti neno lako kwa ubure, unaleta neno lako likakuja kutimiliza makusudio mema ndani ya maisha yetu Bwana. Najua ya kwamba neno ile ambayo umeleta asubuhi ya leo litakurejelea na makusudio mema, kwa sababu unatuwazia mambo mema na makusudio yako ni mema juu ya maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru maana unaenda kuonekana Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, jinsi uliweza kuonekania Bartimayo, alikuwa amezoeleka mahali pale, alikuwa wanamtambua wa kuombaomba, wakawa amevaa vazi ambalo sio lake, akawa amevaa vazi nzito. Oh Mungu wetu Jehova, alipopasa sauti yake Bwana, uliweza kusikia kilio chake na ukaweza kumuita Bwana, akainua imani yake kwako, akijua una maisha yake inaenda kubadilika. Nasi siku ya leo Jehova, watazamaji wanaotazama asubuhi ya leo, ninaomba Roho wako Mtakatifu akawahudumie, wakaweze kuinua imani yao kwako Bwana, wakajua ya kwamba hakika wewe ndio uko na suluhisho katika maisha yao Jehova, ukaweze kuwainua Jehova, ukaweze kuwabariki Mfalme mwema. Mungu wetu na Baba yetu, unapozuru wengine Jehova, ukaweze kuwazuru Jehova. Unapozuru wengine ukiwaponya, Mungu wetu ukaweze pia kuwaponya. Unapozuru wengine watoto wao Jehova, ukaweze pia kuponya watoto wao. Unapozuru wengine ukiinua biashara zao, ukaweze kuwazuru Baba na kuinua biashara zao pia. Unapozuru wengine Jehova na kuboresha kazi ya mikono yao, ukawazuru nao Mfalme mwema, ukawaonekanie Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, hakuna mwingine, wanakutazamia kwa mambo makuu Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, tazama yule mwanamke ambaye alikuwa na shida ya mtiririko wa damu kwa miaka 12, aliinua imani yake akasema akishika pindo lako maisha yake itabadilika, na kweli alifanya hivyo na akapata uponyaji. Mungu wetu na Baba yetu, kilio changu asubuhi ya leo ni kwamba watu hao wakao kuinua imani, wakajua ya kwamba watakaposhika pindo lako hakika maisha yao itabadilika. Hakuna yeyote aliyekuja kwako Masia maisha yake ikakosa kubadilika. Ni basi tu watatoa Jehova waweze kukuamini Mungu wetu, Mungu wa Israeli, Mungu uishie, mfalme wa amani, Mungu wa miujiza, mponyaji wetu, Mungu wa wokovu wetu. Tunapokuita unasikia, tunapokuita unatuitika. Asante maana unaenda kutuitika siku ya leo Jehova. Wengi wameinama mioyo yao, wanapitia hali ngumu Jehova, wakiangalia upande na upande hawapati suluhisho. Naomba wakainue macho yao kwako, wakaweze kupata tumaini, wakaweze kupata msaada kutoka kwako. Hakuna mwingine Mungu wetu, tunakutukuza, tunahimidi jina lako Mfalme. Asante Mungu wa Israeli, asante Jehova, asante Masia, asante Jehova Shama, Jehova Jire. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tumekukimbilia asubuhi ya leo. Jinsi Bartimayo aliposikia alinyauka na akakukimbilia. Tunakukimbilia Jehova, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tegemeo letu Jehova. Twainua jina lako Mfalme, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Jina lako likatukuzwe, jina lako likaimidiwe Mfalme. Ninakushukuru Mfalme mwema kwa matendo yako ya ajabu juu ya maisha yetu Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, umetutoa mbali. Mungu wetu, umetutendea mengi mema Jehova, na unabaki kuwa Mungu wakati ule na jana na hata milele Bwana. Haubadiliki Mungu wa Israeli, wewe sio mwanadamu ukabadilika. Mungu wetu, tunakuomba ukaonekane Jehova, ukasimamishe jamii Jehova. Wewe ndio mwanzilishi wa jamii, King of Glory. Jamii zimesambaratika Jehova, hakuna maelewano kwa jamii Mungu wetu. Mambo yametanda ulimwengu, mambo yametanda maovu katika nchi yetu Jehova. Watu wanauana kinyama Mungu wa Israeli. Mungu wetu, kumbuka Mungu wa Israeli, wewe ndiye ulianzisha uhusiano wa jamii. Ukasimame Mungu wetu, ukainue jamii Bwana. Mungu wa Israeli, onekana. Adui ameingia kati ya jamii Bwana. Tunaposikia habari hazipendezi macho na hata kusikia Bwana, maana adui ametaka kuangamiza jamii. Mungu wetu, ukajidhihirishe na ukaonekane. Jidhihirishe Mungu wa Israeli, wanaokuwa na shida ukaweze kuwapatanisha, maana we ni Mungu mpatanishaji. Twainua jina lako, twakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili sifa zote Bwana, unastahili kuinuliwa Jehova, unastahili kuabudiwa Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu na Mungu wetu. Ninakumbuka wenzetu ambayo mfalme wanatazama, ambayo wamesetwa na ugonjwa mbalimbali Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu mponyaji, ukawaonekanie Mungu wa Israeli walio mahospitalini Jehova, ukawatoe katika vitanda vya mauti. Wewe ni Mungu mwaminifu, onekana ukajidhihirisha katika maisha yao Jehova. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Ninainua jina lako na kutukuza Bwana, maana wewe ni Mungu wetu, Mungu mwenye rehema za ajabu. Onekana Mungu wa Israeli, ukatuinue na kutubariki Bwana. Ni asante Mfalme. Natazama jamii ambayo inasononeka, maana watoto wameingilia mambo ya ulevi, watoto wao wameingilia bangi, watoto wao wameingilia miharata. Mungu wetu na Baba yetu, watoto tumewazaa wakiwa vipawa, adui anataka kutunyang'anya watoto wetu. Baba yetu Mungu wa Israeli, ukasimame na wazazi wote Bwana ambayo wako na kilio juu ya watoto wao, ukarejeshe watoto wao Bwana. Tunadai watoto kwa Ukristo, tunadai watoto wetu kwa Ukristo katika jina la Yesu Kristo. Adui hana nguvu na mamlaka, adui hana nguvu na mamlaka, adui hana nguvu na mamlaka juu ya watoto wetu. Ukabariki watoto wetu Bwana, ukainue watoto wetu Bwana. Watoto wetu hawatakuwa mikia, watoto wetu watakuwa vichwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, sikio lako sio nzito lisikasikie, mkono wako Jehova sio mfupi usikafike. Fikia majamii yao, fikia majamii yao wanalia Bwana, wanaolilia watoto wao Jehova, ukaonekane Mungu wetu na ukawatende mema na ukawabariki na kuwainua Jehova, maana wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Ukainuliwe na kuhimidiwa Mfalme mwema kwa ukuu wako na upendo wako wa ajabu, ukajidhihirishe katika maisha yetu Bwana na kuonekana Mungu wa Israeli. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, nakumbuka watu wengi Mfalme mwema wamepotelea kwa dhambi Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, ukatoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akaja duniani wakati tulikuwa tujitambui, wakati tulikuwa tumetokomea kwa dhambi, wakati tulikuwa tumekinai, wakati tulikuwa tumegeukia njia zetu Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, naombea watu wako wanaotazama na kusikiza Mfalme mwema, ambaye hawajageukia njia zako, ambaye hawajakukubali Jehova. Ninaomba Mungu wa Israeli, Ukayeyushe mioyo zao, mioyo ambayo ni za mawe Jehova, zikawe mioyo za nyama Bwana, wakaweze kugeukia njia zako, wakaweze kuenenda na mapenzi yako, wakaweze kukubali na Mungu wa Israeli wakafanyike wana katika ufalme wako Jehova. Mungu wetu, nalilia hizo mioyo, nalilia hizo nafsi Jehova, zisije zikatokomea Bwana. Wanaposikia neno hili Jehova, waweze geukia njia zako Bwana, wakaweze kurithi ufalme wako Bwana, ufalme ambaye ni wa milele. Ninainua jina lako Jehova, ninakutukuza mfalme mwema, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na hakuna mwingine kama wewe. Jina lako likainuliwe na kutukuzwa. Dadi, ninakulilia Jehova kwa sababu ya ule mama ambaye yuko mahali pale, ambaye anatafuta mtoto, ambaye anachekelewa. Kama wewe ulibarikiana baada ya dhihaka za Penina na akaweza kupata mtoto Samueli ambaye alikuwa mtoto wa baraka. Kabariki huyo mama ambaye ako na kilio, ukamfungue tumbo lake Bwana, akaweze kupata mtoto Jehova. Mungu wetu, tutainua jina lako na kutukuza. Mungu wa Israeli, usiachilie hiyo jamii. Wakaja huyu mama akafukuzwa kwa sababu ana mtoto. Ingilia kati ukaonekane Jehova. Wewe Mungu ambaye unayebariki, wewe Mungu ambaye unayeinua, wewe Mungu ambaye ni wa ana, ukaonekanie huyu mama Jehova. Tutainua jina lako na kutukuza. Asante mfalme mwema kwa huyu ndugu ambaye amepoteza kazi yake Jehova, anaona amefika mwisho. King of Glory, Mungu wa Israeli, ukafungua mlango mahali popote ataenda siku ya leo. Rehema zako na baraka zako na kibali chako kiwe juu yake, malango atakapoenda yakafunguliwe katika jina la Yesu. Asante Jehova Mungu wetu. Tazama mpendwa huyu ambaye anatazama biashara zake zimesorota, zimeenda chini. Mungu wetu, naomba Mungu wa Israeli, wewe Mungu ni wa mara ya pili, Mungu wa urejesho, ukamrejeshe biashara zake Bwana, na ukamjalie na customers wengi Bwana, biashara zake zikaweze kurudi. Tutainua jina lako na kutukuza, tutahimidi jina lako mfalme mwema. Onekana Jehova, watu wako wamekulilia, wana mahitaji mbalimbali Bwana, ukatembee na kuwabariki Bwana. Onekana kwa mahitaji na hoja za moyo zao, kwa kila moja na hitaji lake Bwana, ukaweze kuwatimilizia Bwana, ukaweze kuwaonekania mfalme mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu, mtakatifu wa takatifu. Ni asante kwa sababu ya Mr. Kumali Jehova akiwa pale Mlolongo. Mungu wa Israeli, tumeomba maombi mahali hapa kwa muda mrefu, na Mungu wetu ukawa umemponya na ukawa umemtoa kwa kitanda cha mauti. Tazama wakati utena miguu zimeanza kufura, Jehova ukaweze kuingilia kati na kuonekania mzee huyu Jehova, mpatie amani pita fahamu ya wanadamu. O jamii ukawapatia amani Jehova, wakakutumainie wewe uliyemponya wakati amekuwa mahospitali mbalimbali, unabaki kuwa Mungu katika maisha yao Bwana. Ukaonekanie jamii Bwana na kuponya Mr. Kumali Jehova, jina lako likaweze kuinuliwa na kutukuzwa. Asante Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuinua mfalme kwa ukuu wako na upendo wako wa ajabu, na ni katika jina la mwanaye Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kuambatana pamoja nasi katika maombi haya tumeomba. Mpendwa, ukaweze kuenenda na ujasiri ukijua kwamba Bwana anaenda kukuonekania. Bwana wa rehema yetu anakutangulia katika hali zote. Enenda ukaende na ujasiri na ukapokee muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Basi mtazamaji, unapotazama katika runinga utaona nambari ambayo iko mahali hapo, na unapotumia namba hiyo utaweza kutufikia na tutaweza kuomba pamoja nawe, na Mungu wa rehema akaweze kukutenda mema. Na unapo akilisha hitaji lako na ukaweze kupata jibu, pia akilisha ukaseme Bwana ametenda, tukuze Mungu wetu, tukamrudishie shukurani. Mungu wa rehema akawe pamoja nawe na uendelee na kumtumainia. Shalom, shalom, shalom.